Dereva hapa anamsubiria kocha wa Simba. Kocha akapanda bajaji. Ya jamaa, kocha ndio yule anatoka. Ndio huyo hapo anakuja kupanda kwenye bajaji yake kama mnavyomuona. Sasa kocha mkuu kama huyu anapanda bajaji jamani, kweli. Huyu dereva hapa anamsubiria kocha wa Simba. Kocha akapanda bajaji. Ya jamaa, kocha ndio yule anatoka. Ndio huyo hapo anakuja kupanda kwenye bajaji yake kama mnavyomuona. Sasa kocha mkuu kama huyu anapanda bajaji jamani, kweli.
Kocha Robertinho kwa hivi sasa yuko Tanga akikinoa kikosi cha Simba ambacho kimetinga hatua ya fainali ngao ya jamii, ambapo Simba itakutana na Yanga katika dabi ya Kariakoo, na hii ni ngao ya jamii, Simba na Yanga. Kocha Robertinho watu wanasubiria kuona atafanya nini mbele ya kocha mpya ndani ya kikosi cha Yanga Gamondi. Lakini video ya kocha Robertinho inazidi kusambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonesha kocha Robertinho akiwa anatumia usafiri wa bajaji akiwa pale Tanga kwenye safari zake mbalimbali. James Tupatupa, mchambuzi ambaye anafanya kazi katika kituo cha Clouds FM, ameguswa na video hiyo ambayo inasambazwa katika mitandao ya kijamii. Yeye ameandika hivi: nimekutana na video hii kwenye magrupu mengi sana ya WhatsApp, video ikisema na kumshangaa kocha wa Simba kupanda bajaji. Mi nasema aliyerekodi ni mshamba kama washamba wengine tu. Yani unataka kutuambia nini kwamba kocha kupanda bajaji kwamba maskini au bajaji sio usafiri kama ulivyo usafiri mwingine? Los Van Galas anasema usafiri wake anaopenda sana ni baskeli. Unashangaa bajaji? Come on brother. Hii ni nukuu ya James Tupatupa akijibu hiyo video ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonesha kocha Robertinho akiwa anatumia usafiri wa bajaji akiwa anainua klabu ya Simba kuelekea kwenye fainali ya ngao ya jamii dhidi ya Yanga Jumapili hii. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha comment yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.